Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Abduli.
Mungu tu.
Jamani, unazungumza.
Mimi na wewe unazaa mtoto mzuri ndani, mke wangu tunaishi. Sikiliza, wewe bado mtoto, hujui hivyo vitu.
Mtoto mbona nimebeba mimba kama mimi mtoto?
Umeona? Sawa, hata kama umebeba mimba, mimba sio ukubwa. Mbona muda wangu haujaisha sasa?
Siri za familia.
Kwa nini?
Ah, si unajua tena mambo yenyewe. Kwa hiyo wameamua kwenda kuishi kwa baba yao, na hata ukimtaka Dayana unaweza kukutana naye huko huko
Huyu mzee anakaa mitaa gani?
karibu na kwa mzee mmoja hivi anaitwa mzee Jika.
Mzee Jika.
Ukiuliza tu mitaa hiyo unampata.
Sawa mama, basi ngoja mimi niende Segerea. Maana nampigia sana Dayana simpati. Ila mitaa ile naifahamu.
Inawezekana kwa simu chaji, si unajua tena.
Sawa mama, haina shida. Basi ngoja mimi niende.
Haya, lakini sasa ukipata muda mwanangu, jitahidi tukae, na shida ya kuongea na wewe kidogo.
Ndio. Haina tatizo.
Haya, haya.
Tutaongea. Haya mama.
Siri za familia.
Vipi mama, leo unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu, niko fresh kabisa. Niko safi, maumivu yale tena naona yamepungua.
Sawa.
Nisa mwanangu,
Ndio.
hivi mahusiano yenu wewe na Dayana yanaendeleaje?
Kwa nini mama?
Nataka nijue.
Mahusiano yetu sisi yako sawa. Sisi nampenda Dayana, mimi na yeye wala hatuna matatizo.
Sasa mwanangu, wewe unaonaje ukatafuta mwanamke mwingine kuliko huyo Dayana?
Kwa nini mama?
Yaani ile familia, kusema kweli, ni familia ambayo ina matatizo. Na mwenyewe unaona kaka yako matatizo aliyoyapata mengi tu kuhusu ile familia. Mimi ninachokuomba utafute mwanamke mwingine muoe.
Sasa mama, nimeshakula ng'ombe mzima mama, nitakuja kushindwa mkia mama. Nimeshapitia mambo kibao, mambo chungu tele na Dayana. Na ninampenda, sio kwamba niko naye kwa sababu nimelazimishwa au sio kwamba niko naye kwa sababu gani. Niko naye kwa sababu nampenda.
Sawa, nampenda, lakini mwanangu kuna matatizo kwenye ile familia. Kunisikia inabidi unisikie kama mamako. Na vile vile huyo Dayana mwenyewe ameathirika. Pili, uzazi hana. Wewe hilo unalifikiriaje? Au unataka uninyime mjukuu kutoka kwako mwanangu?
Mama, mama, mama.
Kila familia ina matatizo. Hamna familia isiyokuwa na matatizo. Na ugonjwa wa ukimwi mama, wagonjwa wa ukimwi hawatengwi siku hizi mama. Kuna njia kibao za kuishi na wagonjwa wa ukimwi bila kuathirika.
Okay.
Na mjukuu mama, tunaweza tukaadapt mtoto tukawa ni mtoto wetu.
Sosikia mkuu mwanangu vunjika mguu.
Nje
Mimi nakushauri utafute mwanamke mwingine tu.
mama, usiseme hivyo. Ubaya ni kwamba kumpata mtu ambaye unajisikia kile kitu kutoka moyoni ni mara chache sana inatokea. Na mimi hicho kitu nakisikia kwa Diana. Iko katika wakati mgumu sana mama, na wakati huu ndo nahitaji sana support yako.
Haya, tajitahidi.
Nashukuru mama yangu.
Haya.
Siri za familia.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu hapa nyumbani. Karibu sana. Sawa mama.
Asante.
Kuwa huru kabisa.
Asante.
Haya.
Mama, huyu anaitwa Cleopatra.
Be. Sasa.
Nakumbuka kuna siku uliniambia alikuja mdada mmoja hapa. Cleopatra, huyu ni mama yangu.
Be.
Nampenda sana. Naweza kusema ndio roho yangu mpaka hapa nilipo, kwa sababu sitaki kwanza hata aondoke, ni bora aishi hapa hapa siku zote.
Kweli.
Ya, nadhani nilishakwambia matatizo yake. Lakini mama, Cleopatra ni mpenzi wangu
Ndio.
wa muda mrefu. Naweza kusema labda ni ibilisi tu alitokea, yakatokea akawa ya bahati mbaya, au labda Mungu mwenyewe alipanga aje atokee mengine tuweze kuyajua.
Ndio.
Lakini kwa upande wangu mimi binafsi nilishaongea naye na nimemwomba msamaha, amenielewa. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Hata mimi nashukuru.
Nampenda na nahitaji sasa awe karibu na mimi kwa muda wote. Yaani binafsi namkaribisha nyumbani sasa kama kwake, na pia mama kama mama pia umpokee kama mkweo.
Mimi hamna shaka mwanangu, karibu nyumbani. Mimi ndo mama yako, mama yenu. Sawa?
Sawa mama.
Yaani nimefurahi sana. Karibu sana.
Sijamaliza mama, mbona na pressure?
Anajua si unajua nasikia yani furaha yani.
Natarajia kupata mtoto wa Cleopatra, ni mjamzito.
Namshukuru Mungu nipate kijukuu. Nicheze nacho humu ndani. Nashukuru sana jamani.
Basi ndio hivyo mama, hivyo nilitaka nikutambulishe tu ufahamu, then kama kutakuwa na tofauti yoyote utaniambia tu.
Ndio. Mimi nashukuru sana Cleopatra, karibu. Mie mama yako, kuwa free, usiwe na wasiwasi wowote.
Asante mama.
Haya. Karibu sana. Haya. Ngoja mimi niwatayarisheni kidogo hata juisi nini angalau.
Siri za familia.
Poleni sana mama.
Nashukuru.
Sikujua kama matatizo mengi yaliokuta kiasi hichi.
Tatizo, lakini nashukuru alhamdulillah. Kidogo sasa hivi namuona mwanangu naye kidogo afadhali amechangamka changamka.
Alivyokuwa anakunywa mapombe. Nikasema Mungu wangu ndo anachanganyikiwa au inakuwaje? Anakuja. Najaribu kumbembeleza hadi ambii. Fanya hivi, haendi. Fanya hivi.
Umejitahidi hata hivyo.
Poleni sana.
Nashukuru.
Uko mwenyewe?
Niko mwenyewe hapa. Basi unakuja angalau siku moja moja unanichangamsha na mimi kama hivi, unaona tunakaa wenyewe. Ah, raha mstarehe.
Nitakuja mama.
Ah, naona umependeza mwanangu sasa hivi.
Kwa nini?
Umenona. Au ndo kijukuu hichi kinakuja? Maana ninakingojea kwa hamu hicho kijukuu changu.
Mama bwana. Acha bwana mambo yako hayo. Utakingojeaje sasa?
Ala, wewe mwenyewe sijui. Najua sana.
Tuombe tu Mungu bwana tu. Mambo yaende sawa.
Eti na Mungu atajalia.
Sio ile hali ni ngumu. Tena leo.
Sema ujitahidi kula, fanya fanya vijimazoezi, sio tena wewe ulale uamke ulale. Sawa.
Nakula.
Nakula eh?
He.
Jitahidi kula mwanangu.
Sema tu nikaribisha jikoni kwako, angalau jinsi ninavyokula.
Utapika tu siku.
Utakuta chakula.
Utapika, utakula. Niambie.
Poa.
Kunasemaje huko?
Anatoa usemi mamangu.
Nimefurahi.
Ufurahi.
Sana kama hivi. Hiyo nyumba inapooza mtu ikaa mwenyewe. Kama hivi sasa raha. Wewe unakujaga hapa angalau kidogo na mimi pate kuongea ongea.
Mambo ya kushangaza.
Nikilele kijukuu hichi. Kinone kikitoka hicho kibonge kama mie.
Wewe ule kikitoka kibonge tabu.
Sio tabu, ndo kizuri. Na kishikashika wenyewe.
Tuombe tu Mungu bwana. Mambo yakae sawa.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia.
Siri za familia.
Ni kwa nini? Kwani napitia yote haya? Kwani nateseka hivi? Tena Abduli, yaani singekuwa Abduli singefikia huko. Yaani kilichoniuma zaidi yaani Abduli kanipa kazi, nimemfanyia kazi. Kunilipa hajanilipa. Mbaya zaidi nimefukuzwa. Najuta kumjua huyu mtu. Ya mara mia ningebaki tu na Carlos. Naishi zangu vizuri tu, naishi zangu vizuri tu. Nakula, nalala. Kuzia shida hizi, shida kumeshaanza kuzisahau. Inaniuma, inaniuma nafsi, inaniuma. Abduli, kwa nini mtoto watu unanitesa hivi? Mimi macha mpaka Diana wangu. Diana hata kunikumbuka kwamba kuna Obama jamani, Diana hata kunikumbuka tu kutoroka kuja kunisalimia. Hapa kila siku mpaka zidharau hizi. Suche mpaka ananipiga mimi sidharau hizi. Sasa naanza kupiga viboko na Suche. Uniumize hivi. Elishi hata kama kanizidi umri.
Sasa mambo gani wataka kujinyonga?
Shuka basi wewe kwanza.
Shuka basi tuongee.
Basi niachie kwanza, shuka chini, shuka chini.
Shuka basi tuongee. Ah, shuka tuongee vizuri.
Basi shuka chini kwanza.
Unashuka.
Nitashuka, shuka.
Unashuka?
Shuka sasa.
Ah, shuka basi.
Nakutemea mate.
Fungua hiyo tai.
Nakutemea mate.
Fungua basi hiyo tai.
Nakutemea mate.
Mimi sijali basi yako. Fungua hiyo tai.
Shuka chini basi.
Fungua basi tai.
Shuka chini.
Ah, fungua tai mdogo wangu.
Kaambia mama mimi nimechoka.
Fungua tai mdogo wangu.
Kaambia mama mimi nimechoka.
Umechoka nini?
Nimechoka mateso haya.
Utaniua mtoto, utaniua kakako. Hebu fungua hiyo tai yako basi.
Namwambia mama mimi nimechoka. Basi naomba shuka.
Chimbwanga, lakini mbona hivyo unataka kutupa pressure?
Shuka, shuka.
Ah, fungua basi tai.
Shuka sasa.
Ah, nashuka, fungua tai.
Sasa shuka.
Ah, fungua basi.
Unalazimisha?
Acha mambo. Hebu shuka basi tuongee. Shuka basi. Chimbwanga. Chimbwanga wewe mtu mzima bwana.
Tamwaga mama.
Chimbwanga, hebu acha mambo ajabu bwana.
Tamwaga mama.
Mambo gani hayo Chimbwanga? Ah.
Kumbe unanipenda eh? Kumbe unanipenda?
Hebu acha hayo mambo bwana. Hebu shuka basi. Shuka basi. Utaniua bure kakako maskini ya Mungu wewe. Mwili wenyewe mdogo huu. Hebu shuka bwana. Shuka basi, ah shuka.
Sawa, nashuka.
Yaani katika vitu vyote umeona cha msingi kuiba ni tai. Wengine uwe na akili mchenje wewe. Wewe unapanda juu unataka sisi kutupa. Wewe unaona mamako ana matatizo yule. Wewe unataka ujinyonge wewe una akili eh? Mamako ana pressure. Wewe unaona mtu wenyewe tutobaki sisi wawili. Hata unataka kujinyonge kisa nini? Kwa katika vitu vya msingi kuiba, muona hii tai ya kuiba ndio kuja kujinyongea huko, ndio hii tai ndio kumwibia Carlos ndio wanadili sasa. Sasa wako nakwambia kila siku wewe ni bogazi. Wewe ni bogazi, hauna akili. Yaani akili zako zote ziko tumboni humo.
Sucha. Sucha naomba uniheshimu.
Ndio maana nakutega mikwaju.
Sucha naomba uniheshimu.
Sasa unataka ujue, unajua kwa matatizo gani uliokuwa nayo? Uli hapa.
Nilikuwa natikisa kibiriti tu.
Okay, unataka kila siku tu tunakupa mzinga.
Nilikuwa natikisa kibiriti singejiua, natikisa kibiriti tu. Kuna kutikisa tu.
Twende.
Kumbe unanipenda, niachie bana.
Twende ongoza sasa kule nyumbani. Na naenda kumwambia mama kama ulikuwa unataka kujinyonga, atakutia bakora wewe, nakwambia atakutia bakora wewe. Zile kwangu zile pale ndogo. Au una akili? Wewe ushafeli maisha, ushafeli maisha. Jipange, angalia unafanya nini tena.
Siri za familia. Siri za familia.
Haya mambo mengine tunatakiwa kuiachia mahakama.
Zile siku alizopewa zimekwisha juzi, lakini mpaka sasa hivi hajatekeleza chochote.
Acha kila kitu bwana, tunaomba utoke kwenye ofisi sasa hivi.
Sawa bwana, naomba funguo ya gari. Tunaomba funguo ya gari bwana.
Siri za familia.
Duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri